Serikali ya Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais Dr. Emmanuel Nchimbi na Waziri Mkuu Mwigulu Nchemba imetoa kauli kufuatia yanayoendelea nchini juu ya wananchi wa Tanzania kuwasusia wasanii wa muziki, yaani wananchi wakiongozwa na Gen Z. Hivi sasa walitangaza rasmi kuacha kusapoti kazi za wasanii wa Tanzania, wakisema wasanii hao walijitenga na wananchi pale wananchi walipopata matatizo, lakini yanapokuja masuala ya show ama kutoa nyimbo mpya ama kugombania tuzo, basi wasanii hao wanarudi kwa wananchi hao hao na kuwaomba wawasapoti, huku wananchi wengi wakiwa wanalalamikia kauli ambayo iliongelewa na wasanii wakiwa kwenye gari, akiwemo Diamond Platnumz, Ommy Dimpoz, Jux na Marioo, ambapo Diamond Platnumz na Ommy Dimpoz walisikika wakiwaambia Watanzania, acheni kulalamika, kila uongozi mnalalamikia, fanyeni kazi.
Fanyeni kazi, acheni lawama. Kila uongozi mnalalamika, kila awamu mnalalamika. Jitafakari, tatizo ni uongozi, ni wewe. Kila awamu mna complain, kila hao watu wenu wanawashauri ujinga. Kwenye kila awamu walilalamika, tuwape nchi waongozi wao. Kauli fupi, fanya kazi.
Sasa kufuatia hayo, wananchi walianzisha kampeni ya kutosapoti wasanii, huku wakisema wasisapoti miziki yao, wasiende kwenye show zao na wala wasiwapige kura kwenye tuzo zote watakazoalikwa, lakini vile vile wasisikilize na kufuatilia akaunti zao za mitandao ya kijamii, huku wananchi nao wakiwaambia wasanii nao waende wakafanye kazi, sio lazima kufanya music tu, kwani kuna kazi nyingi kama kupiga zege, kuendesha bodaboda, lakini pia hata kufanya mama ntilie, ambapo hivi karibuni tuliona wasanii wakishindwa kabisa kuandaa show ikiwa ni kipindi hichi cha Disemba mwezi wa 12, na kama kawaida imezoeleka mwezi huu ni mwezi wa show, yani ni mwezi wa sikukuu, ambapo tuliona majuzi msanii kama Nandy aliposti kwamba tarehe 19 Disemba angefanya show kule jijini Arusha, ambapo ukisoma kwenye comment watu wengi walimwambia uwe na ulinzi mwingi kuliko mashabiki watakaokuja, kwa sababu kitakachotokea hamtoamini, huku wengine wakisema hatutowasapoti kwa sababu yalipotokea maafa wasanii hawakuposti au hata mmoja kutoa pole, bali walinyamaza kimya kama hakuna lililotokea. Haya yanajiri ikilinganishwa na wasanii wa nchi nyingine kama Kenya na Nigeria, ambapo mara nyingi wanachukuliwa wananchi wanavyopata matatizo, basi wasanii hao hujitokeza kabisa nafasi ya mbele na kuwasemea wananchi, kama tulivyoona kule Nigeria kina Davido, Burna Boy, Wizkid, ambapo polisi alipoua mwananchi waliweza kujitokeza wakiwa mstari wa mbele kuwapigania wananchi. Sasa kitu kama hicho ndo kinahisiwa wananchi wa Tanzania walikuwa wakikitamani. Sasa kufuatia hayo, serikali imeibuka na kuongelea juu ya swala la kampeni inayoendelea ya kutosapoti wananchi, huku serikali ikisema wapo watu ambao wanakaa nje ya nchi wanaanzisha na kuambia Watanzania wasisapoti wasanii eti kisa walipanda kwenye majukwaa ya kampeni ya vyama fulani, ambapo serikali imesema kupanda kwao kwenye majukwaa si walilipwa kama wasanii wengine. Serikali ikahoji, je, unadhani kila mchezaji anayechezea Simba ni shabiki wa Simba au kila mchezaji anayechezea Yanga ni shabiki wa Yanga? Serikali ikadai wasanii walikuwa kazini na sio kwamba walikuwa ni wanachama labda wa vyama au Chama cha Mapinduzi, ambacho wengi ndio wanaongelea kwamba wasanii wanatengwa sasa hivi na wananchi kutokana na kampeni za CCM zilizopita, ambapo kwa upande wa wananchi wanadai wao hawa watengi wasanii kwa sababu ya kampeni, bali kwa sababu ya kunyamaza yalipotokea maafa ama machafuko. Wasanii hao walikaa kimya, huku hakuna hata mmoja akipiga kelele au akitoa pole. Sasa serikali kupitia kwa Waziri Mkuu Mwigulu Nchemba wameongelea swala hilo na kusema kwamba wananchi watoke kwenye akili na mawazo ya design hiyo ya kudanganywa wasiwasapoti wasanii wakati wasanii walikuwa kazini. Sasa ninataka nikuachie hapo msikilize Mwigulu Nchemba akiongelea swala hilo, alafu wewe utaniachia mawazo yako hapa chini, maoni ama komenti juu ya kauli hiyo. Hii ni channel yako pendwa Mseto Media, hakikisha umesubscribe ili usiwe unapitwa na taarifa, lakini habari zetu zenye uchambuzi wa ndani kama hizi.
Na mambo mengi tu. Leo nilipita kusalimia tu. Mtu anakaa huko nchi yake huko, yuko kwenye nchi huko, sio alishapata na uraia huko, kisa anaongea Kiswahili, sio huko mwingine amehifadhiwa huko. Anawaambieni eti wasanii wakataeni walienda kwenye kampeni ya CCM. Ajira ya msanii si ni sanaa? Unatakaje mtu aache ajira yake? Nani kawaambieni wachezaji wanaocheza Manchester ni mashabiki wa Manchester? Nani kawaambieni wachezaji wanaocheza Simba ni mashabiki wa Simba? Nani kawaambieni wachezaji wanaocheza Yanga ni mashabiki wa Yanga? Uchezaji ni ajira yao. Yeye hajali kwamba wewe ni shabiki, hata kadi ya hiyo klabu hana. Msanii akienda kuimba kwenye mkutano, yeye pale yuko kazini, yuko kwenye ajira yake. Tunahangaika vijana wapate ajira, wewe unasema wakatae fursa ya kupata fedha. Nani kawaambieni hao ni wanachama? Nani kawaambieni wanaenda kuimba kwa kadi? Nani kawaambieni? Nani kawaambieni nyimbo za kwaya zile zinatengenezwa na studio za walokole? Hawa wana akili au kamasi hawa? Unakataa watu wasifanye kazi, na kuna watu tunaanza kushabikia hilo. Nani kawaambieni nyimbo za injili zinatengenezwa na studio ya mlokole? Yule anayetengeneza nyimbo hizo, nani kawaambieni kaokoka? Nani kawaambieni? Tunapelekwa wapi? Tunaelekezwa, tunataka kupelekwa wapi? Chuki za kijinga hizo, chuki za kijinga. Kama mtu kaandaa mkutano na anamlipa msanii, mtu ana harusi yake anamlipa msanii, wewe inakuuma nini? Yeye yeye ajira yake, anasomesha watoto, ana kodi ya nyumba, anaipatia kwa kipaji hicho alichompa Mungu. Ndio. Nani kawaambieni mtu anaenda kucheza timu ile? Nani kawaambieni ana kadi ya wanachama ya timu hiyo? Yeye pale haangalii kadi gani ile. Yule yeye ana studio, anakuja mwimbaji anataka kubani wimbo wake. Nani kawaambieni kama yeye si muumini wa dhehebu hilo? Nani kawaambieni anakuwa mshabiki wa dhehebu hilo? Yeye yuko kazini, kazi yake yeye ni kuchoma nyimbo. Mambo gani hayo tunataka kwenda? Msanii haimbi kwenye kampeni tu. Simba wakiwa na Simba Day, msanii anaenda, yeye ni shabiki wa Simba. Yanga wakiwa na Yanga Day, msanii anaenda, yeye ni shabiki wa Yanga. Yeye analipwa kuimba, ndo ajira yake. Kuna mtu mmoja tu kaishiwa maarifa, anataka Tanzania igawanyike igawanyike, na sisi tunataka kuunga mkono upuzi wa aina hii. Na mimi niwaambieni, kuungaunga mkono mizaha ya watu ambao wao walishapoteza, wala hawatarajii kuwa Watanzania tena, wala hawatarajii kuja hapa, wanawaambia na maisha yao yalipo, alafu wanakuambia uharibu nchi yako. Hii ina madhara mabaya sana.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
Mseto Media, we connect everywhere.